Sijali ndugu wangu, kipona Mungu alikawepo.
Hodi.
Karibu.
Ah, kaka habari?
Nzuri kwenu?
Kaka, vipi hali mgonjwa?
Ah, sio mbaya sana. Mungu alikuwa anasaidia.
Kweli? Okay, sawa.
Karibu sana kama mwanangu.
Ah, asante. Topuni. Wa James. Kaka,
Ndio.
Mimi ndo naondoka hivyo.
Sawa, nashukuru sana.
Haina shida, nitakuja kumuona baadaye.
Sawa, nashukuru sana. Asante sana.
Lakini baba, wewe wenyewe una kazi nao gani?
Hongera kwa kazi uliyoifanya mwanangu, hongera sana. Na hapa tayari umenidhihirishia kwamba wewe ni mwanangu shupavu. Hongera kwa kazi uliyoifanya.
Baba, lakini sijakuelewa.
Utanielewa tu mwanangu, haina shida, sio na wasiwasi.
Vipi, mbona upo kwenye hali? Hali shemeji inaendelea.
Yumo.
Ulichokifanya ulikosea. Kitendo cha kumchukua yule James na kumpelekea baba yako ulikosea sana.
Sasa basi, na hivi tunavyoongea, wewe ndo msaada wake. Fanya ukamsaidia James. Watu wanajua kule James kafa. Hajafa, yuko ndani ya nyumba ya baba yako. Fanya ukamsaidia James. Ukikuta kule amezikwa, hiyo haina msaada tena, atakufa moja kwa moja. Pambana na kisha James hazikwi.
Inusa, nini shida rafiki yangu? Sikiliza nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Imeshatokea. Hizi ndio habari ukizipata ndio hivyo hivyo.
Kaka, unaniamini mimi?
Ndiyo nilikikoneni vizuri sana.
Kama unaniamini mimi, naomba James asizikwe. Akizikwa atakufa moja kwa moja. James hajafa.
Tayari nyumba kule tushapoteza kuchimba, kwa hiyo ni muda wa kuchukua mwili na kwenda kuhifadhi sasa.
Hakuna kuzika. Yaani kwa jambo la siku ya leo hakuna kuzika.
Kwa nini?
Nimeshasema hakuna kuzika siku ya leo, hamna kuzika.
Kuna shida gani imetokea ndugu yangu? Unajua ule mwili ushaharibika tayari.
Aliyekufa ni mdogo wangu mimi. Kwa hiyo anayeharibika pia ni mdogo wangu mimi. Siku ya leo hamna mazishi, hakuna kuzika.
Sawa, kashakufa, mwili utaharibika, ndiko tukauhifadhi ndugu yangu.
Kaka,
Acha.
kaka, nyinyi simetoka mjini mnakuja hapa kwa ajili ya msiba.
Ndio, kwani shida nini?
Leo hakuna kuzika. Eleweni hiki ambacho nilikuwa nasema mimi hapa.
Sasa kwa nini tusizike kaka?
Changamoto nini?
Nimesema siku ya leo hakuna mazishi.
Hatuziki vipi?
Hakuna mtu kuzikwa. Nyinyi wote waliokusanyika wote waende nyumbani kwao.
Sikiliza mjomba.
Lakini kweli tumsikize kaka mkubwa anasemaje.
Mjomba. Mjomba.
Wewe nini wewe mwanetu una mchango kibao town
Sikia mjomba, sikia mjomba.
Inabidi tumsikize kaka mkubwa kaka, inabidi tumsikize kaka mkubwa anasemaje.
wewe nini wewe mwanetu mbona kama hivyo babu? Oh, hayo usilete hizo dogo jenja azikwe sija kaharibika.
Huenda kuna sababu, tumsikilize.
Nimesema hivi, sikiliza. Mimi yule aliyefariki mimi ni mdogo wangu mimi, sio?
Ah, wewe nini wewe?
Toka nikutoke damu moja, yani baba mmoja, mama mmoja. Huyu ni mtoto tu wa baba mkubwa mimi.
Senya mdogo wetu vile.
Lakini nikwambie kitu kimoja, mimi ndo mwenye maamuzi na mimi ndo kaka yake mkubwa.
Okay. Basi, sikiliza mjomba. Basi, hebu mwache.
Mambo ya kuzika, nimesema kuzika.
Unaona mwelewa yule.
Ah, mimi simuelewi.
Oh, unajua mimi mchango wangu kibao town na faili ujue. Isipokuwa mimi mchongo haendi kabisa.
Oh, inabidi tumsikilize.
Oh, sema jao wanangu.
Inabidi tumsikilize. Inabidi tumsikilize kaka, kaka.
Mimi tomorrow anachafua. Dogo jenja azikwe mimi naondoka town.
Kaka, mjomba, inabidi tumsikilize kaka anasemaje.
Oh, eh. Oh, sio kinyonge mwanangu, dogo jenja azikwe.
Mjomba, wewe mjomba. Anko. Sikiliza. Mimi kuna mwenyewe mjomba.
Ah, baba, habari.
Habari nzuri.
Una taarifa yoyote ya ugeni nyumbani?
Hapana, taarifa si.
Kwani kuna ugeni gani?
Sasa mbona kuna watu nimekutana nao wanaenda nyumbani, alafu kilia ni watu weupe wazungu wale.
Vipi, tuna undugu nao?
Hapana. Ngoja niende nikawasikie.
Okay, sawa.
Mimi niseme kwamba niwakaribishe, poleni na safari.
Pamoja na kuwa nilikuwa sina taarifa kwamba mnakuja leo, lakini hakuna tatizo. Niseme karibuni sana, karibu sana, karibuni, poleni na safari.
Asante Paul. You are most welcome. I didn't have the information if you are coming, but you are most welcome.
I'm told coming suddenly that there is no network in this area, so we've been trying to find you, and that is why you show up unexpectedly like this. Asante kwa
Samahani kwa kuja bila kuwasiliana na wewe, hakuna mawasiliano upande wa huku, kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutukaribisha.
Mimi niseme asante, niwape poleni, karibuni sana.
Sana. I can say sorry, but you're welcome.
Asante sana. And so we have been sent here by the White House to investigate how many households you have now in your village.
Tumeagizwa na Ikulu tuje kuchunguza hapa mko kaya, mna kaya ngapi hapa?
Kwa wastani kaya tulionayo hapa ni kaya
150.
So in average you have like 150 households.
You see, but we have been sent as a survey team to check, and later on my supervisors from the White House, they would come and they follow up.
Yeah. Tumeagiza tuje kwa ajili ya kuchunguza, lakini baadaye watakuja viongozi wetu kwa ajili ya endelea na shughuli yenyewe.
Mimi niwashukuru kwa hilo, lakini kuna mambo ambayo yananitatiza sana hapa kijijini kwetu
ambayo nataka kuyafanyia utafiti ili kusudi yaelewe mwisho wake ni nini.
So I thank you for this, but I have something which are making me to, I am not understanding them. So I will want to do a research so that I can understand them well.
Kabisa.
Ile sawa. Hichi sasa mimi nafikiri sina mengi ya kusema, lakini taarifa kamili mtazipata.
I don't have so many to say, but you get all informations.
Hivi Kapesa, wewe ni mzima kweli? Kwa unavyosema umwili tukaona ndani usizikwe kwa sababu gani? Eh? Una maana gani?
Sikiliza nikuambie kitu kimoja, Elsia. Mimi sivuti bangi wala situmii pombe hizi lizika unasema wepo hapo. Mimi na akili zangu timamu, najua ni kipi ambacho ndilika unafanya. Mtu azikwe hapa nichoko nasema.
So bure. Wewe unakunywa pombe. Hivi wewe ungekuwa na akili vizuri kabisa. Unasemaje mwili tukae nao ndani eh? Kwa nini?
Elsia, Elsia. Unataka kuniambia kwamba wanaosema kwamba mimi ni chizi na wanaowasupport kwamba mimi ni chizi nimechezi?
Kweli nimemwambia Kapesa asimzike mdogo wake. Je, atarudi kweli? Kweli James atakuwa kwenye nyumba la baba? Mbona kama nashindwa, yaani kama nachoka vile. Halafu wale wageni ambao nimekutana nao wanaenda nyumbani, mbona siwaelewi? Alafu sijawahi kuwaona hata siku moja. Au ndo wamekuja kumchukua James? Yaani haya mambo yananishinda, nahisi nachoka.
Yunu, usichoke na haina haja ya kukata tamaa, kamwambia ukweli Kapesa.
Lakini si ataniua kweli yule kama nitampa hizi taarifa?
Hapana, hawezi kufanya kitu chochote.
Sawa, nitajaribu. Eti nikamwambie Kapesa kwamba mimi ndo nilichukua mwili wa mdogo wake nikampelekea baba, kwamba baba ndio kamuua James. Yule jamaa si ataniua kweli? Kweli ni mpole mpole, lakini ana hasira sana. Lakini kama nimeambiwa na huyu mtu wa ajabu huyu anajua vitu vingi, ngoja nikajaribu.
Wale ni wakina nani?
Wale ni ndugu zangu wametoka Marekani kwa ajili ya kuja kutuona, lakini pia kujua matatizo ya kijiji chetu.
Wewe Sia? Njoo. Vipi tena mbona mapema? Wewe si uniaga kwamba unaenda kwa basha wako?
Ah, mimi zimenishinda, nimeamua kurudi nyumbani. Tuseme hujui kinachojiri nyumba ile au?
Najua, ndio maana nikakuuliza vipi mbona mapema? Wewe si uniaga kwamba unaenda kulala kule.
Ah. Mtu ameambiwa azike amekataa. Mimi nilale ndani na maiti na yeye mwenyewe. Nimeamua nirudi zangu nyumbani.
Huwezi ukapata mtandao.
Pa Round hivyo kuna kitu mimi
Je, mimi napigisha masoda kwa mitandao mwanangu, mimi kuna vitu sivielewi jua. Na sielewi kuhusu vipi. Wa baza anazingua dogo Linda kashaondoka hapo, mwisho siku nitakia tumsishe. Au bro kahusika kamwangia dogo, kaona kama kulima anachelewa babu. Mimi sielewi mjue.
Unajua nini? Hilo ongea ni kweli. Inawezekana ndani yake ikiwa kuna sababu, lakini mimi nachoamini blaza akili zake timamu, hawezi kumuua mdogo wake.
Wale ndo wanga babu, mimi naamini yule mshirikina. Yule anaona kama anachelewa kulima lima sana, anaona ile sisi tunaona kama tunapata vile kamchukua dogo janja. Mimi naamini hivyo. Kwa nini azuie dogo janja asizikwe kama hivyo? Kwa nini azuie?
Lakini si ndo mapenzi hayo dada yangu?
We kuweza.
Ah, kweli mimi kuweza hapo siwezi nikaweza. Kwa hiyo ndio umekuja sasa nyumbani.
Ndio hivyo vimenishinda, nimerudi nyumbani. Sababu na tatizo.
Nenda ndani. Hem, chukua na hivi tunaweka ndani.
Ushaanza nawe kaka, kwa unashindwa kuingia navyo ndani ama?
Hayo ndio mimi ambayo sipendage. Mimi hapo kutuma mimi kama kaka yako natakiwa upeleke ndani. Shika peleka.
Sana tu.
Na maziwa yako dada yangu.
Sikukuelewa ulichokizungumza pale. Kwa nini umeamua kuleta watu wa ajabu ajabu katika hichi kijiji? Kwa nini? Kwa nini?
Mimi nimekusikia, lakini nasema naomba unisamehe. Fanya kazi iliyokuleta. Fanya kazi iliyokuleta.
Umekosea sana sana sana. Umekosea sana.
Basi nisamehe. Endelea na kazi iliyokuleta.
Sawa. Twende tukakatoa kaka kijana.
Sawa. Sawa.
Kameshindwa kutoka humu ndani kwa sababu hawajakafanyia mazishi. Inatakiwa wakafanyie mazishi ndio kanaweza kutoka humu ndani. Sijui umenielewa mzee?
Sawa. Sawa sawa.
Mwidiwe.
Mwidiwe, mwidiwe.
Ochu, mimi nitaongea naye. Hebu naomba punguza jazba. Pia blaza na akili sana. Pia hapa tunaweza kujifunza.
Sema nini mimi tamchana. Mimi niga ujua afu maniga tukagena kitu rohoni. Mimi tamchana bro. Mimi si unamwandafia, mimi nitafanya kweli. Afu baridi.
Mwanangu, ila tambua kila kitu kina sababu.
Nitambue vipi babu, achana. Ah wewe.
James. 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 James, James.
Acha kumsaliti baba yako. Acha kumsaliti baba yako, kwa sababu umeshajua James yuko ndani ya hii nyumba. Kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia, usisubutu tena kuja kumwita James ndani ya hii nyumba, usisubutu tena, sawa? Usije ukavunja masharti ndani ya hii nyumba. Kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia, tuliza mshono, sawa sawa.
Porini mdogo wangu, yaani umeshindwa kunikalisha kule kijijini, umenileta huku porini. Na ngoja niachane na hili hapa. Mdogo wangu, kuna kitu kimoja mpaka sasa majibu sina. Yaani nilikawa na tafakari kweli kweli, nakosa majibu. Siku ile ulikiniambia kwamba James ni mzima, wala haitakiwi James aweze kuzikwa, na mimi nilikishikilia maneno yako vile vile kwamba James asizikwe. Baada ya pale msibani, mimi nilikwenda kujisimamia na kuonyesha ujasiri kwamba mdogo wangu asizikwe. Niliwakera watu wengi sana, na mpaka sasa kuna watu walikuwa wananitafakari mimi ubaya. Sasa mdogo wangu, nilikawa naomba uniambie, ulika unajua nini kuhusu James?
Kaka, leo nimeamua tu nikwambie ukweli. Nakumbuka ile siku niliyokuja nyumbani kumuona James.
Nakumbuka vizuri sana. Na wewe ndio ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unapenda kuja kuangalia hali ya mdogo wangu mimi.
Mimi ndo chanzo. Nilichukua unywele wa James na kumpelekea baba na kumfanyia ubaya.
Ulichukua nywele ya nani? Sasa ngoja. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba James amerogwa na baba yako? Yaani na pamoja wewe na baba yako umemroga mdogo wangu mimi James. Na ndiyo maana ulikiniambia kwamba James asiweze kuzikwa, si ndio? Yunusa, nilikawa na kuheshimu kweli mdogo wangu. Hapa bora ulikinileta huku msituni porini. Siamini kama na wewe unaweza ukatoka huku salama. Lazima na wewe nikufanyie kitu.
Nisamehe.
Wewe ndio umeweza kumuua mdogo wangu.
Huyu mzee amenikosea sana sana, kanikosea sana. Yaani anadiriki kuwaleta wale wazungu katika hichi kijiji, tena wanakuja wale wazungu wanaongea wai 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 nini?
Hamna haja ya kugombana na wewe unayempiga hajui lolote.
Na wewe ulikawa ni nani? Maana kwenye kijiji chetu Hakuna mtu ambaye iko kama wewe hapa. Yaani sura yako hivyo ilivyo unafanana, hatuna mtu kama wewe. Manywele hayo uliokawa nayo kwetu hatuna mtu kama wewe huyu. Ilikionekana kabisa wewe ni mgeni wa hiki kijiji. Wewe ni nani?
Yunusa,
Naam.
Unamkumbuka yule aliyekuwa anakufuatilia siku mbili tatu zilizopita?
Ndio, nakumbuka.
Yule alikuwa anakufuatilia, mimi ndio niliyemtuma. Sasa nimeamua nije mwenyewe.
Wamenikosea sana sana. Alafu isitoshe huyu mzee amekuja kukosea masharti, amevunja masharti. Wanafanya nini? Huyu mzee anafanya nini? Mpaka yule kijana ametoka mule ndani, wameshindwa kumzika. Tunakuja kudhalilika sasa. Huyu mzee nampa adhabu moja, nimpoteze. Mtu yoyote asiyokuwa na macho asiweze kumuona.
Kazi imekuwa ni ngumu. Yunusa.
Naam.
Kapesa.
Ndio.
Nifuateni.
Asiyekuwa na macho hawezi kumuona, nimpoteze. Chenzi, chenzi, chenzi! Koma, koma, koma! Chenzi, chenzi!
James. James. James.
Kaka, unajua sisi hatukuelewi kabisa. Leo ni siku ya tano Samuel uko ndani. Hautaki uzikwe. Unamaanisha nini? Yaani unatupa mpaka wasiwasi sisi ndugu zako. Tumekaa hapa yani harufu imezagaa kila sehemu. Majirani ndio wanaweza kutusema vitu vya tofauti kaka yetu. Kwani tusimzike ndugu yetu? Hebu unatuchanganya kabisa.
Sasa mimi nimekumind kinoma. Ni kama ngopo dogo janja nisha kukanda kitambo. Habari za kishirikina hizo wewe mwanga. Watu tumeacha mambo yetu kibao kwa town nakuja wewe siku zote hizo unazuia dogo janja sizikwe kivipi? Wewe mwanga.
Kaka, unajua mtuchanganya sana. Na hivi umekumbwa tatizo gani? Akili yako imekuwa vipi? Unajua watu tumeacha mishe zetu kibao huko mjini, town biashara zetu zimelala saa hizi, tumekuja kumstiri ndugu yetu. Lakini cha kushangaza unakataa tusizike. Maana yake nini? Da, umenichanganya kishenzi yani.
Sikiliza niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Walika wanasema kwamba usichokijua sawasawa na usiku wa giza. Yaani mimi nilikawa na akili zangu, yani tena akili timamu. Msije mkanichukulia kwamba mimi ni chizi, mimi sikawa chizi. Ila nilikawa najua ni kipi nilikawa nafanya. Haiwezi kutokea tu from nowhere kwamba mtu akatae kitu ambacho hakina sababu. Palikawa na sababu mimi kuweza kufanya vile, kukataa mwili usiweze kuzikwa. Yunusa, embu jaribu kuambia ilikawa vipi hiki kitu ambacho wanaweza kukifikiria tofauti, uambie ilikawaje.
Kaka Yunusa anahusika nini na kifo cha mdogo wetu?
Kwa sababu yeye ndo mtu alikiniletea taarifa kwamba James asizikwe.
Tusipoteze muda, atueleze tusituelewe basi. Tunachotaka hapa ndugu yetu azikwe basi.
Lakini baba, wewe wenyewe una kazi nao gani?
Hongera kwa kazi uliyoifanya mwanangu.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Kabwili huyu Kabwili.
Ndio maana nilikiwaambia kitu kimoja kwamba usichokijua sawa sawa na usiku wa giza.
Huyu mzee
Mlikinichukulia kwamba mimi ni mpuuzi, mambo niliyekawa nafanya ni mambo ya upuuzi. Labda kwa uhakika zaidi ili tuongee kitu ambacho kiko kwenye njia sahihi cha kueleweka, ambacho mpaka sasa hivi hamjui kwamba tulikifanya nini. Ni kweli yule mzee ndo alikimchukua James mdogo wangu, lakini James yupo.
Yuko wapi?
James? James, hebu njoo nje waweze kukuona.